Bondia Shabani Kaoneka ametamba katika ukurasa wake wa Instagram akionyesha fedha, mafedha, majihera hayo, na kuwataka watu watafute pesa na kusema kwamba kwa sasa yeye hapigi kelele. Kupitia katika ukurasa wa Instagram weka video hiyo ambayo inasikika maneno haya.
Ah, jamani, kile alichokuwa Shabani Kaoneka kaenda kutafuta Mbeya, nafikiri sasa mmekiona. Umeona mzigo huu? Dar es Salaam leo naingia saa 5 hapo nitakapo Dar es Salaam hapo. Kwa wanangu nisubirini mzigo mtamaliza huo. Nacheka kwa dharau.
Lakini pia kaongezea kupitia katika ukurasa wa Instagram akiandika, Profesa atafuta hela, wewe sitafuti pesa kwa kupiga kelele mimi, akiwatagi Mobutu Sese Seko, nikukute hapo upate mokoto, hashtag kilichonileta Mbeya, akiwatagi na watu mbalimbali kupitia katika ukurasa huo wa Instagram. Bondia huyo Shabani Kaoneka. Katika posti nyingine anaonekana akimtunza Baba Levo huyo na kusema alhamdulillah, yese Mungu wa kwetu sote. Akiandika hivyo akaonekana akampatia hela nyingi tu Baba Levo hapa. Shabani Kaoneka huyo mambo yake ameshapata fedha sasa, anaanza kutamba katika mitandao ya kijamii. Lakini katika posti nyingine ameweka ujumbe huu akisema hivi, msikilize kwanza hapo.
Haya sasa jamani, kumekucha, kumekucha, kumepambazuka. Shabani Kaoneka sasa yupo mgodini kwake. Mara mnapiga kelele mkiona hela tu mitandaoni, mnapiga kelele, hamjui hela zinapatikana wapi. Kelele nyingi, hela zinapatikana huku. Umeona hili jiwe? Hii sio jiwe la kujengea nyumba. Hili jiwe la dhahabu, yaani hili kisagu wanapata dhahabu. Kwa Kaoneka yupo huku, hapa nipo kwenye mgodi wangu. Nakaribisha wawekezaji kama wapo na nafasi zimebaki chache sana. Mbona nita pembeni? Nafasi zimebaki chache, nafasi zimebaki mbili tu. Kama wapo ambao wanaweza kuwekeza wenye mzigo mwingi, waje hapa tuwekeze. Shabani Kaoneka mtu chuma.
Na mara baada ya kuzungumza hivyo, bondia Shabani Kaoneka akazungumza kupitia katika ukurasa wa Instagram akisema kwamba haya sasa jamani, kumekucha, amka Mobutu Sese Seko profesa, nawaambia msione pesa tu mtandaoni mnapiga kelele, haya karibuni nilipo. Akiandika hivyo bondia Shabani Kaoneka. Kwa hiyo ndio hivyo, bondia Shabani Kaoneka anaonekana kama pesa zimeweza kumfuata, lakini pia hakuacha kuweka tambo zake. Na kituo cha Wasafi FM pia kimeweza kuzungumza na bondia huyo Shabani Kaoneka.
Mkuu Baba Levo, je, unamtambuaje kijana wako?
Baba Levo kama mimi namtambua kama ni msanii, umeona, mimi nilivutiwa na kazi zake, ndio maana ikatokea nikaamua kumtunza.
Ulimpa kiasi gani cha okoto Baba Levo?
Nilimpa hela nyingi sana kwa sikuweza kuhesabu, lakini sababu mimi nilikuwa kibunda, nilikuwa nagawa tu hela. Sababu nilikuwa ninazo nyingi, kwa hiyo nilikuwa sihesabu idadi ya pesa, kwa hiyo nilikuwa nagawa tu.
Hebu kwanza tugusie kuhusiana na pambano la kijana wako Karim Mandonga. Je, ulishuhudia pambano hilo la kijana huyo?
Mimi sikuweza kufika Mwanza kwa sababu nilikuwa kidogo niko busy na kazi zangu, lakini nafikiri bado niliangalia kwenye TV. Lakini pia naomba Tanzania mapromota ambapo tayari wanipatie nafasi mimi nicheze na yule bondia. Mimi nipo tayari muda wote kuanzia sasa hivi, nataka tu mapromota wajitokeze. Naweza nicheze naye alafu na mimi nimuonyeshe Watanzania tuko vipi.
Cha mwisho kwa sasa, Shabani Kaoneka, bondia mwenye majambo yako mjini, unamshauri kitu gani mzee wa Ndoige?
Mimi namshauri afanye mazoezi kwa sababu ngumi zinategemea sana mazoezi. Afanye mazoezi, bado ni bondia mzuri, mimi binafsi namkubali. Kwa hiyo naomba afanye mazoezi ili aendelee tasnia yake ya boxing vizuri.
Shabani Kaoneka anasema kwa sasa yuko Mbeya, na kilichompeleka Mbeya ndio iko ambacho umekisikia alichokizungumza yeye mwenyewe. Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana kupitia katika TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Cha kufanya ni kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini na description, zitakupeleka moja kwa moja katika page zetu za TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, bila kusahau Boomplay. Na kama wewe ni mfanyabiashara au mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz. Tuandikie ujumbe mfupi au tu DM, tuachie mawasiliano yako au tupigie kupitia katika namba ambayo unaiona katika screen yako hapa na email ambayo unaiona. Tuwasiliana na sisi kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz. News.